Wakati wa uzinduzi wa mradi huo, Guyo amewahimiza viongozi walio mamlakani kushirikiana kukabili tatizo la umaskini miongoni mwa wakazi wa Isiolo. Sam Amani na taarifa zaidi.
Akihutubia wakazi wakati wa uzinduzi huo, Gavana Abdi Guyo ameutaja mpango huo kuwa mojawapo ya mikakati aliyoweka wakati wa kampeni wa kuwezesha wakazi wa Isiolo, hasa vijana na wanawake, kujiimarisha kiuchumi. Jumla ya matatu mbili za abiria 14, pikipiki 100, tuktuk 4, mashine 100 za kushonea nguo, vifaa vya duka la kushuka nywele 100, vilevile matenki ya maji yamesambazwa kwa makundi mbalimbali ya vijana na wanawake katika eneo bunge la Isiolo wakati.
Sisi ni viongozi ya kuhakikisha tumebadilisha maisha ya wa. Hii program nimesikia waheshimiwa wakisema iende huko mashinani, na tutapeleka mashinani, na very soon tutaanza na Oldonyiro very soon.
Gavana Guyo aidha amewaonya walionufaika na vifaa hivyo akisema stakabadhi za usajili wa magari, tuktuk na pikipiki zitabaki ofisini kwa katibu wa kaunti ili kuondoa uwezekano wa utapeli. Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo ni spika wa bunge la Isiolo Mohamed Roba Koto.
Na wale vijana ambaye tunawapatia fursa ya kuwapatia hii pikipiki, hii pikipiki logbook hatutakupatia ndio uende uuze. Hii pikipiki logbook tutaweka kwa county secretary akae nayo, ni yako, lakini siku ile utauza, bahati yako mbaya.
Wazungu wanasema ni vizuri kufunza mtu venye ya kufish badala ya kupeana fish kila wakati, kwa sababu huyo mtu atakuwa anakurudia akitafuta hiyo samaki. Na hii maneno umefanya itasaidia vijana wetu kujitegemea.
Baadhi ya walionufaika wamepongeza serikali ya kaunti kwa kuwakumbuka, wakikiri kwamba vitawasaidia kujiimarisha kiuchumi. Jafet Ngolau ni miongoni mwa waliopokea pikipiki.
Tumeshukuru sana kwa gavana, ile initiative amekuja naye ya kuinua vijana na jamii. Sisi yetu ni shukrani. Ile tu naomba ni vijana wasikuwe na vurugu ama chuki kwa wale wamepewa leo, kwa sababu gavana mwenyewe amesema hii ni initiative ambayo ataendelesha, hata wao watafaidika baadaye.
Mpango huo aidha utazinduliwa na kutekelezwa kwenye maeneo bunge mengine kwenye kaunti ya Isiolo. Sam Amani, KTN.